Yes, kama tunavyojua siku zinazidi kwenda, miaka inazidi kuhesabika, lakini pia teknolojia inakuwa kwa kiasi kikubwa sana, na kama watu wengi walivyokuwa mashahidi kuanzia miaka 2000 na kuja juu, ndo miaka ambayo watu wengi wameshuhudia mabadiliko makubwa na ya kasi sana ya teknolojia. Sasa katika moja ya teknolojia bana ni mbwa aina ya robot, yani robot ametengenezwa katika mfumo wa mbwa na ana tabia zote za mbwa. Umeona, lakini yeye ni robot. Kuna baadhi ya sehemu fulani katika vita huko watu wanatumia kama mojawapo ya kifaa ambacho kinaweza kupeleka mashambulizi, lakini pia kujua maadui wako wapi na namna kama hivyo. Sasa kuna huyu ni YouTuber mkubwa hapa duniani akitokea pale nchini Marekani akijulikana kwa jina la IShowSpeed. Ni mmoja kati ya watu ambao alivutiwa sana na mbwa na akaamua kumnunua. Na mbwa huyo si chini ya milioni 200 na bei yake ambao alimnunua. Sasa kitu cha ajabu, kuna siku moja alikuwa anafanya alishare jana alishare katika Insta story, yani katika mtandao wake wa Instagram alishare akiwa na huyo mbwa eneo fulani la kama swimming pool, lakini pia mbwa kama vile akawa anamfundisha hebu ruka, akawa anaruka, hebu fanya hivi, akawa anafanya. Sasa cha ajabu bana, ikaja katika swala zima la kitu ambacho kilitoa maswali mengi na kuuliza kwamba what's happened, kwa sababu ule mbwa baadaye akaanza kutoa moto na kuanza kumwagia mwajiri wake au mtu ambaye amemnunua. Kitu kimoja cha ajabu sana kiasi cha kwamba mpaka IShowSpeed nahisi alijuta kwa nini alimnunua yule mbwa, kwa sababu yule mbwa akawa anamwaga moto kwa kumfuata yeye, yani mpaka kwenye maji, akiingia kwenye swimming pool na kutokea upande wa pili, lakini mbwa bado akawa anapuliza moto na alikuwa ni moto wenyewe, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mtu unaponunua vitu kama hivyo hapo inabidi uwe navyo makini, kwa sababu vyenyewe vina sensi kila kitu. Na nakumbuka vile vinatengenezwa na binadamu, lakini pia vile ni vyuma tu. Kwa hiyo inabidi uangalizi uwe wa juu sana, usivipe guarantee kwamba kinaweza kufanya kila kitu kwa usahihi. Yes, hao na ambao wamejiri katika mitandao ya kijamii, lakini pia kwa mengi na mazuri zaidi usiache kufuatilia Bongo5 TV kwa mengi sana. Kuna vitu vingi sana unaweza kujipatia katika YouTube channel yetu pale, lakini pia unaweza kuingia katika Instagram yetu pale, page yetu, na ukaweza kuona mambo mengi, lakini pia usisahau Twitter pamoja na Facebook. Hayo yote unaweza kuyapata hapo. Yes, jina langu ni Kashmir Chapo. Ciao.
All right, guys, this right here is a $100,000 robot from China. Now we about to go test it out and let's see what it can do. Okay, now sit. Good boy, good boy. Give me your paw. Give me your paw. I spent the 100. Good boy. 100K robot. Backflip. Do that. Oh! Bark, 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 bark. Oh! Ah! The fuck? Turn it off! Turn it off! Turn it off! That's all right. That's it. That's it. Turn it down.